President Ruto yafaa adeal na maGen Z once and for all. Kitu tunajua kwamba Ruto ni mtu ambaye anapenda Mungu na ni mtu ambaye ameokoka. So yafaa atoe maaskari wote kwenye barabara, askari wote kwenye street watolewe na awa replace na mapastors. Sasa vijana wa Gen Z wakikuja tao wanakutana tu na neno la Mungu. Injili inatandikwa pale. Injili inatandikwa. Yaani mapastors wanahubiria vijana hadi wengine wanaanguka Roho Mtakatifu. Na in case hawa vijana wa Gen Z wa insist wanataka kwenda State House, pia Ruto ametoa nini? Maaskari wote huko State House ni mapastors wamepangwa hapo. Mama Rachel ako kwa maombi. Ruto na yeye pia ako kwa maombi, anaomba. Unaonanga venye analianga? Bas! Unajua ukilia Mungu anasikianga maombi yako. Ruto anaomba akilia. Mama Rachel the same, wanaomba. Vijana wa Gen Z wakikuja huko wanafuja wanapata, ha, hapa ni mahali patakatifu. Neno tu ndo linaachiliwa hapo. Neno la Mungu linaachiliwa. Itabidi maGen Z wafanye nini? Watulie. Wakishatulia, neno la Mungu litafanya nini? Litaanza kuwaingilia na kuwapumbaza. Unaona? Likishawapumbaza, Gen Z si ndio hao wataanza tena kuimba kegosho. Wataanza kuimbia Mungu. Na itakuwa aje? Itakuwa mambo ya vurugu zimeisha Kenya, watu wote wakuwe na furaha na maisha iendelee. Lakini sasa hii mambo ya abduction hii ikiendelea hivi, mambo ya watu sijui kuuawa, hii ndio itaharibu Kenya yetu, kwa sababu pia vijana unajua wako idle sana, ama Gen Z wengi hawana kazi. So watasema okay, mnatu abduct sisi, pia nyinyi fanye nini? Tutaanza kuadapt, of which that is very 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 bad. Mimi siwezi taka hii mambo ya abduction iendelee. Mimi nataka tu Kenya, because it's a prayerful nation, ni maombi tu, ni maombi tu. Pale State House ni maombi tu. Na si Ruto bado atamaliza tamu yake tena, kwa sababu ya maombi tutamuelect hiyo 2027 27. Ama mnaona aje? Mimi naona tu kitu tu yenye itatusaidia hapa sahii ni maombi tu. Ruto atoe maaskari wote kwa barabara, hakuna mtu atauliwa, hakuna mtu atakuwa abducted. So ni maombi tu. Hata watu itakuwa sasa wanasema vijana kutoka Kawangware, Gen Zs, Monday ni siku yenu kwenda kuomba State House. Githurai Gen Zs Tuesday. Unaona Jogoo Road na vitongoji vyake Wednesday. So itakuanga tu prayers, prayers, prayers. State House, it will be a busy nation. Prayers, prayers, prayers. Na tutakuwa tuko sawa. Haleluya.